Wewe waziri wa kwanza toka tumepata uhuru. Mimi nimecheza mpira siku nyingi sana, toka enzi ya Julius mpaka leo, lakini hakuna viongozi hata mmoja alikuja au nani waziri ambaye anaweza kutembelea watu kama wewe, sijamuona.
Hiyo ni sauti ya marehemu Jellah Mtagwa ambaye alikuwa mchezaji wa zamani wa timu ya Pan African ya Kariakoo, Young African ya Jangwani, zote za Dar es Salaam na timu ya taifa Taifa Stars ya Tanzania ambaye amefariki dunia Mei 16, 2024 katika hospitali ya Mloganzila. Kwa ambao hawamfahamu, Jellah Mtagwa ni miongoni mwa Watanzania wenye asili ya mkoa wa Morogoro, ambapo mara baada ya uhuru mkoa huo ulitoa vijana wengi wenye vipaji katika sanaa, michezo na hata utamaduni wa taifa hili la Afrika Mashariki. Jellah Mtagwa mpaka leo hii, yani Mei 17, 2024, ndiye Mtanzania pekee aliyeiongoza timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa kipindi kirefu kama nahodha kwa miaka 10 na kuifikisha timu hiyo katika mafanikio makubwa ya soka. Akiwa hai, marehemu Jellah Mtagwa aliwahi kusema maneno haya.
Ndio tatizo kubwa linalofanya sasa hivi hatushindi. Hakuna hata siku moja kiongozi anatoa maneno mazuri, viongozi wa chini kufuatiza au viongozi wa mpira kufuatiza, ni vigumu kushinda popote. Tatizo kauli za viongozi wetu, wanatoa kauli nzuri lakini hatufuatizi. Mfano kichwa cha mwendawazimu amesema lini rais wetu mstaafu mzee wetu Mwinyi? Toka kauli hiyo hakuna hata kiongozi mmoja anayefuatiza nini maana ya kichwa cha mwendawazimu au tufanye kitu gani? Hakuna. Sasa kiongozi unakaa humjui hata kiongozi aliyekutangulia amezungumza nini au alikuwa amefanya nini, alikosea wapi, amepatia wapi, humfuatizi. Wewe utakwenda si rahisi kushinda, si rahisi kushinda. Leo safari wanasema tuwape moyo. Mimi ndio maana naunga mia kwa mia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, salamu zangu mimi au ni kero yangu nyingine nimetoka kwenye sehemu imeuzwa, sijapata senta.
Hiyo ni sauti ya malalamiko ya nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania kwa miaka 10 ambaye ameibeba bendera ya taifa hili kwa niaba yetu sote. Kilio hicho kinatutaka mimi na wewe kutimiza wajibu wetu, na ndiyo maana tunapewa majukumu. Jellah Mtagwa alilalamika na hata familia yake pia ililalamika.
Tatizo kubwa ni stroke, mifupa inakataa kabisa. Baada ya kupata madawa mengi kidogo, presha afadhali, sukari afadhali, lakini mifupa imegoma, na hasa hii inatokana na kutokana na kazi yake aliyoifanya.
Haya ni maelezo ya mkewe Jellah Mtagwa aliyejitambulisha kwa jina Mboni binti Ramadhan. Mwaka 2019 aliyekuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo nchini Dr. Harrison Mwakyembe akiambatana na aliyekuwa mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini ndugu Yusuf Singo walimtembelea marehemu Jellah Mtagwa nyumbani kwake. Miaka 5 baadaye, yani Mei 16, 2024, Jellah Mtagwa amefariki dunia.
Kama ingelikuwa binadamu wanakata rufaa ya kifo kinapotokea mbele ya Mungu, na mimi ningekata rufaa.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Swala la malalamiko ya Jellah Mtagwa yalisikika, lakini shida ya Tanzania kila mmoja anaona yeye hahusiki. Tunaweza kusema shida ni posta Tanzania.
Nifanyeje?
Tujiulize, ile furaha ya ushindi wa timu ya taifa ni ya Posta Tanzania peke yake? Je, ilikuwa ni ya Waziri Mwakyembe peke yake? Je, hakukuwa na mtu hata mmoja kuwaambia Posta mpeni Jellah Mtagwa pesa yake?
Binadamu wanakata rufaa ya kifo inapotokea mbele ya Mungu, na mimi ningekata rufaa nirudishiwe wangu niliyempenda hapa duniani, lakini nimeshindwa, sijui nifanyeje. Kweli haina makosa, wala hairekebishwi na binadamu yoyote. Mola ndiye muumba, yeye ndiye muweza, analotaka amue, oh, Kazi yake haina makosa, kweli haina makosa, wala hairekebishwi na binadamu yoyote. Nalia mimi nalia, huzuni nyingi, huzuni pole kaka wangu umeondoka, umeniacha mkiwa. Lakini Mola kazi yake haina makosa, kweli haina makosa, wala hairekebishwi na binadamu yoyote.
Katika furaha tuwe pamoja na katika dhiki tuwe pamoja. Jina langu ni Adeladius Makwega, nasema buriani Jellah Mtagwa.